Wa hii wiki kwa mwaka huu tunatarajia ufanyike katika wilaya ya Katoro mkoani Geita siku ya tarehe 4. Hapa naomba mnisikilize vizuri ndugu zangu waandishi wa habari ambao mtachagua kwenda kwenye mapango sawa, kwenye mabonde sawa. Good afternoon. Mchezaji linaongea kizungu tu hivi. Peter Shalulile huyo ananiuliza hapa, good afternoon. Kwa Kiswahili top scorer last season alikuwa na goli ngapi? Anauliza. Last season top scorer alikuwa na goli ngapi? Nimjibu au niendelee kwanza? Tumjibu kabisa. Alikuwa na goli ngapi top scorer mwaka jana? Mosi ndio ume 17. 17 goals. 17 goals. Peter Shalulile. Sasa kama atanijibu nitawaambia. Uzinduzi utakuwa Katoro Geita tarehe 4. Lakini tarehe 4 ina kitu kimoja cha muhimu sana. Katoro Geita pana uzinduzi wa kilele cha wiki ya wananchi. Na maandalizi sio kwamba maana hiyo nikiongea mnasema kama nawapiga kamba hivi. Mtu mmoja anayejua kusoma na kuandika yupo hapa? Aje awakilishe wenzake. Isa Dede yuko wapi? Njoo wakilishe wenzio hapa. Hawa ni watu wa Katoro, maandalizi wanaoyafanya kwa ajili tu ya shughuli ya uzinduzi wa wiki ya wananchi. Some vyote, twende tu kwenye budget. Ni shingapi? Sifuri za kuchanganya.
Mabilioni mengi. Kwa ujumla niseme tu hapa
Isa, tumekusomesha wazazi.
Nani hizi ili nisikosee kwa sababu unajua bilioni hizo unajua.
Unahesabu?
Hasa nahesabu ili nijue. Kwanza ni bilioni, lakini ni bilioni 14,700,000, nipo sawa sawa eh? Bwana, bilioni 14 hapo na
Isaya, hadi mimi nimeogopa.
Bwana, sio
Jamani, jamani, jamani tusome. Jamani tusome. Saa Dede. Bwana Isaya naamini alikuwa anatania tu. Alikuwa anatania eh. Bajeti ambayo tuko nayo mpaka sasa hivi ni milioni 147,150,000. Bajeti ambayo tuko nayo, yani hii ni mpaka sasa hivi milioni 147,150,000. Matumizi ni haya hapa. Kuna chai ya, yani kwanza kuna chai ya wageni. Hello. Kuna ng'ombe 50. Hivi mnajua ng'ombe 50? Wapishi na nyama nao tunawalipa. Wasanii wote. Sijui wahamasishaji, sijui MC, sijui bwana. Milioni 147. Katoro wamechukia.